Ilikuwa tarehe 29, masaa 2 baada ya saa 9. Nasikia Mombasa habari za kutisha, mama wawili na mtoto, habari zao zimekwisha. Si viongozi, si serikali, mambo kama haya lazima mtahadhari. Wapeni kazi wenye kujua bahari, wenye makaratasi hawana la kufanya wakati wa hii hatari. Ni juzi tu tulipopata huu mkasa nchini Kenya ndani ya Mombasa. Ni hali ya kusikitisha waliozama kuchelewa kuokolewa mpaka sasa. Habari ziko magazetini, TV, redio na mpaka sasa mnaongelea siasa. Gari kuzama saa 11, watu wakishuhudia kuzama kwake moja kwa moja. Feri nzima hakuna daiva hata mmoja. Kumbukeni roho zilizotoka ni zaidi ya mmoja. Majonzi na simanzi zimetujaa moyoni, tukiona roho zikiwatoka tukakosa raha usoni. Hata mmoja wa kujitokeza wa kuokoa hatuwaoni. Mola walaze pema peponi. Nilisikitika sana nilipoona watu wakirekodi kwa simu. Aweza kuwa yule ni mamake mtu Ali au Kasimu, kisha mnasema tusiwahi kuwalaumu. Viongozi, fikirieni, sio kila kitu tukiwaambia mtuite wazimu. Allah awape subra kwa wenye huu msiba, mtalipwa na Mungu, fanyeni subira. Allah amewachukua, kama ni pengo yeye ataziba. Maandalizi mema Allah awajalie hadi akhira. Allah wapokee waja wako warehemu. Ni ajali imetokea, mwaipanga itokee ile sehemu. Wewe ndiyo mkwasi tena rahimu, tujaze imani ya Rabbi ya Karimu. Mliopatwa na msiba nawaambia huu ni wetu sote. Dua zenu muhimu mulipo popote. Tuombee maghfira na dua mzuri, muombee zote zote, ziwafikie walipo popote. Mimi ni Fahimu Abdalla, katika huu msiba tuko pamoja.